Tunapofika kwenye watawa wa kike, nimeona kwamba tumekuwa na habari tu ambazo zimekuwa kwenye mitandaoni na pia kwenye vyombo vya habari na imeshika kwa siku za hivi majuzi imeshika sana watawa. Hataongea mambo hayo, tunaachia viongozi waweze kudina mambo hayo jinsi wanaona ni vyema. Lakini tuliona kwenye mitandao kuna hawa watawa wawili walikuwa na ugomvi wao, na unapata kwamba katika vyombo vya habari, katika mitandaoni, watu wakitoa hisia zao kuhusiana na tukio hilo. Unasikia kwamba wengine anamwita huyo ni sister, wengine wanasema ni Catholic nun, wengine ni Catholic woman, na mambo kama hayo. Na hii leo nataka tofautishe kati ya Catholic nun na Catholic sister ili ujue tofauti. Msikilizaji, nina picha mbili hapa. Nina picha mbili hapa. Huyu ambaye unamuona hapo, ukimwangalia vizuri, yeye ni Catholic sister. Huyo sasa, yeye ni Catholic sister. Unamuita sister, Reverend sister. Huyu ambaye unamuona hapo, yeye ni Catholic nun. Catholic nun. Nataka tukue waangalifu. Catholic nun, Catholic sister. So huyu kutana naye unamwambia ujambo sister. Yeah, yeye ni sister. Ukikutana na huyu, huyu ni nun. Na utashangaa utofauti uko wapi? Tutaelezea. Catholic sister, Catholic nun. Na ni vizuri msikilizaji tuweze kuwa na hali hiyo, mwelekeo huo, hivi kwamba tunapoongea kuhusu sister, tunapoongea kuhusu nun, unajua ni nani au ni nani. Na ili tuweze kuelewa, nataka tuende polepole kwa sababu tunazidi kufunzana. Msikilizaji, ili tuweze kuelewa Catholic nun na Catholic sister, itakuwa ni vyema kwanza tuanze kuelezana. Msikilizaji, ukimwona yuko pale, huyu hapo, utamwita sister. Habari sister. Alafu ukienda kwenye mitandao unaandika, utasema I met a Catholic nun. Sasa ni gani? Ni gani? Ni gani? Kwa sababu na mimi nasema hivyo kwa sababu hata waandishi mashuhuri wa habari nchini wamekuwa na hali hiyo tu, hali hiyo tu. Na wanasema kwamba sometimes kabla utumie neno lolote, angalia, is it the right one? Is it the right one? Na katika kanisa Katoliki we must be very very particular. Utamsalimu, habari sister, na labda ni nun. Uandike pale I met a Catholic nun, na labda ni sister. Tofauti kwa wapi? Msikilizaji, pale mwanzoni nilikwambia ukimwona huyu, huyu ni sister, huyu ni Catholic sister. Mwangalie vizuri mavazi, huyo ni Catholic sister. Sio kwa sababu amevaa kitambaa nyeusi na nini. Hiyo tutaelezea. Ukimuona huyu hapo, huyu sio Catholic sister, ni Catholic nun. Ni Catholic nun. Catholic nun, hata huyo hapo pia ni Catholic nun. Okay? Catholic sister, Catholic nun. Na ndio maana lazima tutafute nafasi ili tuweze kufahamu tofauti kwa wapi. By the way, tofauti kwa mavazi na mwangalio hivi, usipokuwa makini, tofauti ni finyu sana. Lakini tutakapozidi kuendelea utaelewa. Tuanze na Catholic nun. Acha nimweke pale huyo Catholic nun. Number 1, huyu ni Mkristu Mkatoliki wa jinsia ya kike ambaye ameingia katika shirika, na shirika ni ambalo hawatoki nje. Hawatoki nje, wanaitwa they are cloistered. Wako mle ndani ndani tu, hawatoki nje. Maisha yao ni pale ndani, muda wao karibu wote ni kuwa mle ndani. Katika maisha ya sala, maisha ya ukimya, na shughuli zote zinafanyika mle ndani ya cloister ama mle ndani mwa convent ama monastery. Hawatoki, hawatoki. Wakitoka labda iwe ni shughuli ya muhimu sana, hawatoki. Hivi kwamba tunapoandika kwenye mitandao a Catholic nun alipatikana sijui wapi, amefanya nini, katika hali gani, msikilizaji, nuns hawatoki nje, na wakitoka ni nadra sana. Kuna moja namjua aliingia katika hiyo cloistered life ama maisha ya kuwa mle ndani 1982. 1982. Mara ya mwisho nilimuona mwenyewe kwa macho ni wakati tulienda na padri, sababu padri aliniambia anaenda kununua hostia, anaenda kununua divai ya kutumia katika ibada ya misa, na nikamwambia by the way unaenda kule? Ya, wacha tufanye hivi. Upande wa Tindinyo kuna sister moja namjua, namfahamu na ni muda mrefu sana nilimuona, na nikakuwa nikienda nikiomba kwamba isiwe kwamba aliaga dunia. Na nilipoenda pale tukakaribishwa vizuri, akakuja na aliponiona alinikumbuka. Mimi singemkumbuka vizuri sababu ilikuwa ni muda mrefu.
Siweni Ogola. Tukafurahi sana. Aliingia mle ndani 1982. Na nilimuuliza upande wa Tindinyo kule, sister, mara ya mwisho ulitoka kwa hii compound ni lini? Aliniambia tangu tulipoonana, na ilikuwa zaidi ya miaka 10 na. Aliniambia ametoka mara mbili. Mara ya kwanza kuna wakati mwenzake alikuwa mgonjwa na ikabidi wampeleke hospitalini Eldoret kwa matibabu zaidi, na ndiyo maana alitoka. Mara ya pili ya yeye kutoka ni wakati yeye mwenyewe alikuwa mgonjwa. Alikuwa mgonjwa na ilikuwa ni kwa gari, kwa hivyo mara mbili. By the way, bado yuko hadi leo. Hadi leo yuko. Mara moja moja atanitumia ujumbe, na mimi pia namtumia ujumbe, niombee, yeye pia anasema niombee, unaendeleaje? Ujumbe tu. Yeah. Na sio rahisi tunampigia simu kila siku na nini. Utatuma ujumbe itakaa sana, alafu ataipokea. Alafu yeye pia atakaa kidogo atakutumia. So utampata nje. So wanaposema oh, a Catholic nun was seen slapping another Catholic nun, uliwaona wapi? A Catholic nun has been charged for this, ulimuona wapi? That's not a Catholic nun. Na ningetaka turekebishe pale. Maisha ya nuns, N-U-N, nun, N-U-N, maisha yao, okay? Maisha ya hawa, wacha niweke tena hapo. Maisha ya hawa nuns, ile lifestyle yao ni maisha ya sala na kutafakari. Maisha ya sala na kutafakari. Baadaye msikilizaji, nitakuwekea video fupi, usiende mbali, nitakuwekea video fupi ili uweze kuona jinsi wanaishi mle ndani. Maisha ya sala inaitwa contemplative life, sala na kutafakari. Wito wao ni wito wa sala, ni wito wa maombezi, ni wito wa toba kwa ajili ya ulimwengu na ni kwa ajili ya kanisa. So wanaomba kwa ajili yao, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya ulimwengu. Wanakuwa waombezi kwa ajili yao, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Wanafanya toba kwa ajili yao, kwa ajili ya kanisa na kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kati ya mito, kati ya ile wanasema viapo, kati ya viapo ambao wanachukua hawa nuns ni kiapo cha kuishi katika hiyo monastery maisha yako yote. The stability to live in that one monastery all your life. Moja ya kiapo ambacho anachukua. Tutaangalia mambo haya baadaye baadaye. Hivi kwamba kuanzia asubuhi hadi wakilala, maisha yao ni maisha ya sala. Na sala, kuna sala ya kibinafsi, kuna ibada ya misa, kuna kuabudu Ekaristi, kuna sala rasmi ya kanisa, the Liturgy of the Hours. Kuna kitabu inaitwa Breviary. Kuna ukimya, kuna kufanya kazi, wanajifulia, wana nini. Nitakuonyesha video jinsi wanavyofanya kazi. Wanafanya kazi sana, by the way, sana. Kuna maisha ya kazi na pia wana maisha ya kusoma. Wanasoma na kuandika vitabu vingi sana. Wanabuni nyimbo, wanaandika vitabu vya kiroho, wanaandika maisha ya kuelekeza watu katika uzuri wa Mungu. Mambo mengi wanasoma. Wanasoma. Hawa pia, msikilizaji, kuna baadhi yao wanajibidiisha katika kutengeneza ile nilikwambia, nataka nirudie. Unapoenda kwenye bookshop, usimwambie Catholic bookshop, naongea kuhusu Catholic bookshop. Usiambie yule mhudumu nataka kununua sakramenti. La hasha. Sakramenti haiuzwi, sakramenti hainunuliwi. Kabla sijakwambia nini wanaunda. Ukienda kwa bookshop ukisema nataka hostia, ndio sawa, lakini sio sawa. Nikimark hiyo exam, na hata wale wamebobea katika masuala ya liturujia wakimark hawatakupatia 100%. In fact hawatakupatia hata 50. Utachapa kama 30 kwa ile huruma umejaribu angalau. Hauendi kununua hostia. Unaenda kununua wefa. Wefa ni Kiingereza, WAFER. Na najua sasa ukienda kesho rafiki yangu aende kununua aseme nipatie wefa, labda wale wa bookshop watashindwa tena hiyo ni nini? Wefa ni ile mkate isiyotiwa chachu. Mkate isiyotiwa chachu, wefa ndio unainunua. Unaipeleka kwenye parokia, bado ni wefa. Wakati wa matoleo, wakati wa matoleo pale sasa mko katika msafara wa matoleo. Sasa huyu amebeba ile ambayo ilikuwa ni wefa na huyu amebeba ile ambayo ilikuwa ni divai. Sasa wakati huo ikipokelewa na padri, akiipokea kwa mikono yake, nyinyi mkampokeza na mkainama, yeye akaipokea na kuinama, ikapelekwa pale mbele ya madhabahu kwenye meza kando kidogo. Meza hiyo inaitwa Credence Table. Sasa hapo inapopokelewa na padri ndio inakuwa host, inakuwa hostia. Hostia imetoholewa kwa lugha ya Kiingereza host. Host ni yule ambaye anamkaribisha. Kwa hivyo iko pale tayari kukaribisha nguvu ya Roho Mtakatifu igeuze iwe mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. So zote zinapopokelewa tena sio mkate na divai, inakuwa kwetu ni hostia, iko tayari kupokea, it has become a host. Ndio baadaye katika sala ya consecratio transubstantiation inageuzwa na Mungu, haigeuzwi na padri. Nilielezea katika kuelezea sehemu za ibada ya misa, nenda katika video zetu ambazo tulizifanya hapo nyuma. Zinageuzwa na Mungu mwenyewe kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, sio padri. Ndio maana anasema tunakusihi uvitakase kwa nguvu ya Roho wako dhabihu hizi, ili ziwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. So hapo sasa ndio zinakuwa mwili wa Kristo, damu ya Kristo. So kutengeneza zile wafer, wanafanya kazi hii hawa nuns. Mavazi ya mapadri, Mavazi ya kanisa kwenye altare, vitambaa vya altare, kuna corporal, vitambaa vinaitwa corporal, kuna purificator, kuna finger towels wanavitengeneza. Msikilizaji, wanafanya huduma katika hali ya kusaidia kanisa. Humu nchini kuna mashirika kama ngapi najua? Hebu, kuna Benedictine nuns, kuna Carmelite nuns, Poor Clare wako Uganda, Poor Clares, hao ndio nitakupatia kidogo uone maisha yao nikimalizia malizia kule mwisho. Poor Clares, hatuna Dominican lakini angalau kunao Tindinyo, Nairobi, ya kwingineko wako. So kumbuka hawa ni nuns. Maisha ndani ya cloister, ndani ya monastery, maisha ya contemplative prayer, sala ya undani zaidi, hawatoki. Kwa hivyo ukisikia mtu anasema ati oh, Catholic nun ndiye alifanya, mwambie that is not a Catholic nun. Tuende sasa sehemu ya pili, wanaitwa Catholic Sisters. Unapoona wale ambao tunatangamana na wao hospitalini, wakifanya kazi mle hospitalini, kwenye maofisi za jimbo, kwenye mashule yetu za chekechea, za msingi, sekondari, wale ambao wanafanya kazi kwa nyumba za wazee, wale ambao wanafanya katika ofisi zingine za serikali. Kwa mfano hapa katika kaunti ya Nakuru tuna Sister Josephine ambaye anafanya kazi katika kaunti. Tunawaona katika colleges. Hawa sio Catholic nuns, bali ni Catholic sisters. Kama huyu hapo mfano tu ni Catholic sisters. Msikilizaji, Catholic sister ni nani? Tuanze pale mwanzo tena. Catholic nuns ni Wakatoliki wa kike ambao wameitikia mwito wa maisha ya sala, maisha ya kujitolea kwa kutafakari, kwa kusoma, kwa kuishi mle ndani, wakihudumia na kuhudumiana mle ndani maisha yao yote. Catholic sister hawa pia ni watawa wa jinsia ya kike ambao wameitikia wito katika congregation, au tunasema religious congregation, au ni kikundi cha utawa, na wao maisha yao sio ya kuishi mle ndani kwenye convent, lakini convent wanaishi kama vile unaishi nyumbani, lakini wanatoka katika kazi ya huduma kwa jamii. Hawa ndio tunatangamana na wao, tunawaona wanatuhudumia kwa njia mbalimbali. Wanafunza, ni matabibu na madaktari, wanasaidia makanisani katika uinjilishaji. Kwa mfano parokia ya St. Monica Section 58 kuna mtawa pale ndio katekista. Wanafanya kazi ya jamii, social work.
na katika shughuli mbalimbali za kanisa na kwenye parokia. Wao ni wa mashirika tofauti. Utapata wengine ni wa Little Sisters of St. Francis, wengine ni wa Franciscan Sisters of Africa, wengine ni wa Assumption Sisters of Eldoret, wengine shirika ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi sana. Hivi kwamba kazi yao ya kila siku ni kuunganisha maisha ya sala, maisha ya jamii na huduma kwa watu. Maisha ya sala wanasali, maisha ya jamii wanaishi kama jamii kwa pamoja, na huduma kwa watu wanapokuja kutuhudumia katika sekta mbalimbali. Wengine wanafanya kwenye NGOs, wengine wako na outreach programs kuhudumia watoto mayatima, wazee wakongwe na mambo kama hayo, wanahudumia. Kuna mmoja hapa amesema sijataja ya kwao, ya Sisters of Charity of the Incarnate Word. Asante. Asante sana sister. Yes, yes. Anatufuatilia sister mmoja hapa anasema Assumption Sisters, I mean Sisters of the Incarnate Word. Okay, sawa sawa. Tunashukuru sana. Okay, kuna Daughters of St. Paul ndio, tutakumbuka tu kwa kujua. Hivi kwamba msikilizaji, ni vyema kujua kwamba hawa wote tofauti ni hii. Nataka nisisitize. Nuns live in monasteries and pray for the world. Nuns live in monasteries and pray for the world. Most of their lives. In fact, all their lives. Sisters live among the community and they work to help the world. They live among the community and work to help the world. Nuns are behind the walls. Are behind the walls. Sisters are in the world serving. Tofauti. Tofauti.